Rafiki yangu mpendwa na ndugu katika Kristo, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema sana. Unajua, kila dini hadi dini za upagani upo utaratibu wa kutoa. Upo utaratibu wa kutoa. Leo nataka tuzungumzie mambo 6, naam 7 kuhusu zaka ambayo unapaswa kuyafahamu, ambayo mke wako anapaswa kuyafahamu, kanisa lako linapaswa kuyafahamu, mume wako anapaswa kufahamu, familia yako inapaswa kufahamu. Mambo 6, naam 7 kuhusu zaka ambayo unapaswa kuyafahamu kabla hujafikia maamuzi ya kutoa au kutokutoa, ya kurudisha au kutokurudisha zaka na sadaka zako. Kwa nikuombe sana rafiki yangu mpendwa, ninakusihi sana, ninaomba unisikilize kwa umakini wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kusema na wewe jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha yako, na jambo hili lina baraka nyingi na litakusaidia sana. Ngoja tu nikutoe wasiwasi rafiki yangu mpendwa, ya kwamba ujumbe huu wa leo utakusaidia sana, utakusaidia sana. Katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili nitakuelezea faida zipatazo 5 kwa yule anayetoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Lakini hapa mwanzo kuna mambo ambayo unapaswa kuyafahamu. Nimesema mambo mangapi? Mambo 6, naam 7 kwa ajili yako. Jambo la kwanza unalopaswa kufahamu kuhusu zaka, Zaka ni nini? Zaka ni 10% ya ongezeko lako, 10% ya kipato chako, 10% ya faida katika biashara yako, 10% au sehemu ya 10 ya vitu ulivyo navyo. Ni agizo la Bwana, katika vitu ulivyo navyo umtolee sehemu ya 10 kama zaka. Sasa kwa nini? Mambo gani ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu matoleo yako ya zaka na sadaka? Zaka na sadaka, hasa hasa leo tunazungumzia zaka. Jambo la kwanza, zaka ni agizo la mfalme. Jambo la kwanza kufahamu ya kwamba zaka ni agizo la mfalme. Unajua Mungu ni mfalme. Mfalme huwa hana katiba. Kwenye serikali za kifalme hakuna bunge. Mfalme akitoa kauli, mwana wa ufalme kazi yako ni kuitekeleza. Kwa hiyo Mungu huwa anatoa maagizo, wanadamu wanatoa maelekezo. Agizo linatakiwa litekelezwe. Kwa jambo la kwanza, zaka ni agizo la Mungu mfalme. Kwa hiyo agizo halihitaji debate, majadiliano. Agizo halihitaji uchambuzi. Agizo linahitaji utekelezaji. Kila ambaye anamwamini Mungu, na wewe ukiwepo, unapaswa utekeleze. Bila kujali utafilisika, bila kujali utakula nini. Agizo linafuatwa, agizo halijadiliki. Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Kwa hiyo mfalme anatoa agizo, leteni zaka iliyo kamili ghalani. Ni agizo. Kwa jambo la kwanza unalopaswa kufahamu kuhusu zaka ni kwamba zaka ni agizo. Jambo la pili kuhusu zaka, kuiba ni dhambi. Katika amri 10 imeandikwa kuiba ni dhambi. Lakini kuiba zaka na sadaka, ukiacha kuiba kule kwingine, Biblia inasema kunaambatana na laana. Yaani unapoiba zaka na sadaka, wizi huo unaambatana na laana papo hapo. Sikutishi, ila nakupa ukweli. Thou shall know the truth and the truth shall set you free. Free indeed. Yaani utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru, huru kweli kweli. Hapa nakufungua ili ukweli upate kukuweka huru. Sasa sikiliza swala hili la pili. Yesu alipokuja hapa duniani alitukomboa katika laana zote zilizoandikwa katika maandiko matakatifu. Alitukomboaje? Alitukomboa kwa kutupa uwezo wa kukidhi viwango ambavyo wale wenzetu walishindwa. Ndio kimojawapo ni wizi wa zaka na sadaka. Kwa hiyo ukisema unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, tokeo mojawapo ni ukwepaji wa laana mbaya ya wizi wa zaka na sadaka. Kwa hiyo mtu aliyempokea Yesu haibi zaka na sadaka, maana Yesu amemkomboa kutoka katika laana iletwayo na uibaji wa zaka na sadaka, wa zaka na sadaka. Jambo la pili nimekueleza ya kwamba wizi wa zaka na sadaka ni wizi mbaya, kwa sababu ni wizi unaomwibia Mungu moja kwa moja. Alafu nikakueleza wizi huu umeambatana na laana. Hii ni kweli ambayo unatakiwa uifahamu. Jambo la tatu ambalo kimsingi nimelisema pale mwanzo ni kwamba zaka ni 10% ya mshahara au faida. Hautoi zaka kwenye hasara. Wako watu wanafanya mambo ya Mungu kwa hofu na vitisho. Usitolee zaka hasara. Usitolee zaka mtaji ambao tayari umekwisha kutolea zaka. Wanaongea na mfanyabiashara, usitolee zaka revenues, mapato. Unatolea zaka faida baada ya kuwa umewekeza uwekezaji wako, ukapata revenues, ukachukua revenues ambayo ni mapato, ukatoa profit, ukatoa ile capital ambayo ni mtaji wako, unapata ile profit, ile faida ndio unaitolea zaka kabla hujapeleka kwenye kodi, kwa sababu Mungu kwanza, kodi baadaye. Hii nataka unielewe. Hii ni jambo la tatu. Hizi ni kanuni za ufalme wa Mungu kwa yule ambaye ameamua kuwa mtu wa kutoa zaka na sadaka. Kwa jambo la tatu, kama nilivyofundisha, zaka utolee hasara, zaka utolee mikopo. Unachukua mkopo unatolea zaka. Mkopo sio increase. Zaka ni 10% ya ongezeko. Mkopo sio ongezeko. Mkopo kwa sababu utalipa kwa riba, mkopo huo ni nini? Ni minus, negative. Sio kitu cha kutolea zaka. Na hautoi zaka kwa kutishwa ili ukidhi viwango vya kibinadamu ambavyo wamejiwekea katika labda nyumba za ibada. Kwa hiyo inabidi nao utoe. Unakuwa umetoa tu kama vile unalipa, umepoteza fedha yako bure. Unatoa zaka kwa hiari, maana ni swala lako na Mungu, sio mtu. Ngoja nikwambie, zaka sio swala lako na kanisa, swala lako na mchungaji wako. Atanionaje shemasi mchungaji kwenye vitabu na machambuzi na makablasha ya kikanisa, jina langu linasomekaje? Katika jicho, katika imani yetu sisi tuna kitu jicho la kanisa, mahali ambako watu wanatoa mafedha kule. Nitasomekaje? Hapana. Katika jicho la Mungu ninasomekaje? Katika jicho la makabrasha na vitabu vya uaminifu vya Bwana Mungu wako unasomekaje? Hiyo ndio zaka. Naomba unielewe, tunaenda taratibu lakini kwa uhakika. Naomba unielewe mpendwa, naomba unielewe. Niko hapa kwa ajili yako na Mwenyezi Mungu amenipa hili jambo nikukumbushe. Kimsingi na kukumbusha mengi unayafahamu. Kwa hiyo katika eneo hili nataka usome kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7. Inasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kama bado moyo wako unaona unaumia ukitoa zaka, ni afadhali usitoe, ili Mungu aseme huyu ni mwizi wa zaka na sadaka, ili akutafutie mfumo wa kukuokoa.
kuliko kutoa ili ufurahishe watu alafu kwa Mungu ukawa ni negative, sufuri, zero. Unaelewa mtu wa Mungu? Mimi Mungu nifundishe kufanya mambo ya kiroho kwa hiari, kwa kupenda, kwa kufurahi. Utafurahia sana na maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo hayana hofu hofu. Hayana hofu hofu. Kwa hiyo nakuombea kwa Mungu akupe neema ya kutoa kwa hiari zaka na sadaka, lakini jambo lingine akupe neema ya kutoka katika dimbwi la madeni. Ngoja nikwambie, mtu mwenye madeni mengi ni vigumu kutoa zaka. Ndio maana Mungu anasema mtu wa madeni ni mtumwa. Ndio maana moja ya laana katika kitabu cha Kumbukumbu la 28, la Torati 28 ni kwamba utakuwa unadaiwa, kwa sababu baraka ni kwamba utakopesha. Tumejikuta katika madeni, na si wa kwanza. Usije ukajiona ni mnyonge sana. Hata mimi si wa kwanza, wakati mwingine ninakuwa na kitu kama hiki, lakini aliwahi kukopa hadi nabii kabisa akakopa. Kwa kumbe hata mchungaji, mtumishi wa Mungu, nabii, mtume na sijui watu gani wanajiita siku hizi, anaweza akajikuta ameingia katika madeni kwa sababu ya upungufu wa hekima. Sio wa kwanza yeye, alikuwepo nabii kule kitabu cha Mambo ya Wafalme, alidaiwa mpaka akafa kwa madeni. Alivyokufa mke wake akataka kuuza watoto na vitu vyote hivyo. Kwa akajikuta katika matatizo makubwa yakamua, na mjane wa nabii naye akataka kuuzwa na mtoto wake. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu ya kwamba usiogope. Ujumbe huu ni ujumbe wa kukupa kanuni, ukweli unakuweka huru. Sasa wako watu wana roho ngumu, roho ngumu kiroho, hawako tayari kubadilika. Sasa hayo sio wewe, waache wao wachague hivyo. Lakini nataka tu nikufundishe jambo lingine la pili, ya kwamba jambo la nne, kwa Yesu kutoa zaka ni kufanya jambo jema sana. Yuko Ibilisi ameingia miongoni mwa makanisa, anawarubuni na kuwadanganya kwamba Yesu alikuja kufuta utoaji wa zaka na sadaka. Huyu ni Ibilisi tu ambaye ni mjanja mjanja, mwongo mwongo, na usikubali kusikiliza hayo maneno, maana hayatoki kwake yeye aliye juu. Kutoa zaka sio nywila au password ya kuvunja kanuni nyingine za kiroho. Hata neema aliyoleta Yesu, neema hiyo inatutaka kurudisha zaka na sadaka, kustawi katika matakwa mengine ya kiroho. Yesu alipongeza, alisifu, alibariki kitendo cha kutoa zaka na sadaka, lakini akasema mambo hayo hayatoshi. Tusisahau kuwa watu wa rehema, neema na upendo. Kuna vimtu vinatoa zaka lakini ni kachoyo kwenye mambo mengine. Kuna vijamaa vinatoa zaka lakini ni vizinzi nambari 1. Kuna watu wanatoa zaka lakini ni wanachama wa vyama vya siri vya kishetani. Kuna watu wanatoa zaka ili wapate cheo kanisani. Yesu akawaunganisha wana Mafarisayo akasema hivi, sikiliza sasa. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri mpendwa, maana itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Katika kitabu kile cha kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 23 anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jiri, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo yamewapasa kufanya, wala yale mengine msiache. Mpendwa, nataka nikupe agizo hili ya kwamba kwa kauli ya Bwana wako Yesu Kristo, usiache kutoa, usiache kurudisha zaka. Lakini kurudisha kwako zaka hakujakamilisha utakatifu wako. Kurudisha kwako zaka kuna kutaka usiache na mambo mengine ya adili, ya rehema, ya upendo, maana hayo nayo ndiyo yampasayo kufanya mcha Mungu. Yampasayo kufanya mcha Mungu. Jambo lingine ambalo nataka ulifahamu katika kanuni hii nzuri, kanuni ya zaka, ni hili hapa. Ni jambo la tano.
Zaka iende wapi sasa? Zamani za Agano la Kale, zaka walikuwa wanakula makuhani wale Walawi, lakini katika Agano Jipya tunaona kuhani mwenyewe anatoa sadaka ya kiwanja chake. Anaitwa kuhani mmoja, sio kuhani, anaitwa Mlawi mmoja kutoka kisiwa cha Kipro, anaitwa Barnabas. Barnabas alikuwa ni Mlawi huyu. Sasa kwa sasa ni kwamba wale wanaotegemeza kanisa na wanaolilea kanisa wanatakiwa waishi kwa zaka. Zaka, zaka. Nisikilize vizuri. Zaka ni mshahara wa mchungaji aliyejitoa wakfu kulea kundi na hapaswi kuwa na shughuli nyingine ya kipato ambayo itafilisi muda wake wa kuhudumia kundi ambalo Bwana amemweka kuliangalia. Sikiliza, kazi ya mchungaji ni kulea, kulea kundi, kulea kundi. Lakini pia ni kuongeza kundi, lakini kulea kundi. Asilimia kubwa wa wainjilisti kazi yao ni kuleta watu kundini. Watu wamevunjika miguu, wamevunjika mikono, kazi ya mchungaji ni kuwalea kwa wivu, akiwatembelea majumbani mwao kwa wivu, akiwaombea. Namkumbuka mchungaji mmoja kule Scotland, mke wake alimkuta amelala kwa muda, amejifungia ndani, chumba kimejaa maji ya machozi na jasho katika maombi ya siku nzima. Akaambiwa, wewe unafanya nini? Yule mke akamuuliza, unafanya? Akamwambia, hapa nilipo ninaombea watu ambao Bwana amenipa. Nina watu 3,000, naombea mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Sasa nataka niseme na wewe ambaye ni mchungaji. Kimsingi mchungaji ni cheo kikubwa sana katika dunia ya sasa, maana unalea wanadamu. Hamna kazi ngumu kama kubadilisha moyo wa mwanadamu, kujenga moyo wa mwanadamu. Hii kazi anafanya mchungaji na mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa kwa 100% kwa kazi ya Mungu. Hii kazi ni kubwa sana kuliko hata mtu anajenga gorofa. Wana gorofa wanajenga, unajua kutakuwa na misumari, lakini hii ni kazi ambayo ni ngumu. Sasa sikiliza vizuri. Mchungaji anayepokea mshahara kutoka katika zaka au mtumishi wa Mungu kwa mujibu wa mafunuo ya kanisa au na Roho alivyoongoza, huyu ndo atatumia hiyo zaka. Sikiliza sasa. Lakini katikati ya wiki, wakati waumini wameenda kutafuta kazi, kufanya kazi zile za kuleta vipato, na yeye anaonekana anapambana kutafuta maisha nje na kulisha kundi ambalo mwisho wa siku lile kundi litaleta zaka. Mchungaji huyo ni mwizi. Mchungaji huyo ni mwizi na anapata pato lisilo na faida. Anapata pato lisilo na faida. Anapokea mshahara wa aibu, na mshahara huo utaleta laana, sio kwake tu, hata kwa familia yake. Nilikwambia yule mchungaji au nabii ambaye alikufa na akaacha madeni. Madeni ni laana, na familia yake ikataka kuuzwa mpaka Mungu alipoingilia kati. Na habari njema kwako mpendwa, kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye swala hili linakugusa, nafasi iko, unaweza kubadilika. Nafasi iko, unaweza kubadilika. Na maneno haya sisemi kama nipendavyo mwenyewe, maneno haya na uhalali wa neno la Mungu. Lakini kabla sijamalizia, naomba nimalizie na waumini. Na kabla sijamalizia waumini, ngoja nizungumze na wewe mchungaji. Mungu katika kitabu cha Ezekiel anasema atakuachisha hiyo kazi. Wewe ambaye unakula zaka na sadaka, alafu ukishakula mshahara huo unaenda kutafuta mishahara mingine huko, unatumia muda mwingi kutafuta miradi, kutafuta biashara, udalali na mambo mbalimbali, upate fedha ya kupata mambo yasiyo na faida katika ufalme wa kiroho, na watoto wako wanabaki wanakufa na njaa kiroho, wanakufa kiroho, wanakuwa wawehu, wanakuwa wanaharibu nchi inakuwa ya ovyo kwa sababu mchungaji umeacha kuchunga watu wako. Wewe nikwambie, Mungu ameahidi atakuachisha hiyo kazi. Atakuachishaje? Atakata ushawishi wako, anaweza akakuruhusu ulale katika usingizi wa mauti, anaweza akakufukuza katika hiyo kazi kwa njia maelfu za kiungu. Kwa nakutia moyo, rudi katika utumishi wako. Umeshindwa, acha, Tafuta shughuli nyingine njema sana ya kufanya ili uendelee kufanya kazi ya Mungu huku ukifanya kazi zako za mikono na za mikono, lakini za kuingiza kipato ambazo ndio sababu ya kunyima muda wa kuhudumia watu wako. Naongea na wewe muumini, muumini ambaye utaacha kutoa zaka, mchungaji akashindwa kulishwa, akaanza kutapatapa kutafuta vipato vingine, ilo dhambi hiyo utatakiwa kuilipa na kueleza maelezo yake siku Yesu anapokuja. Kwa hiyo wewe muumini hujaachwa salama. Na wewe sio wa kwanza. Katika kipindi cha zama za unaitwa Nehemia, watu waliacha kutoa zaka, watumishi wakashindwa kupata hela ya kuendesha maisha yao, watumishi wakaondoka wakaenda kulima mashamba huko, mpaka Nehemia alipokuja akawaita. Japo na wao walichangia kwa sababu walikuwa macorrupt, walikuwa wanakula fedha za kanisa. Watu wakaacha kutoa zaka, wakawa sio watu wa kiroho, wenyewe maisha yakawa magumu, wakaenda Walawi wakaenda kulima huko. Kwa hiyo nawe nakutia moyo mtumishi muumini, toa matoleo. Na unapotoa matoleo yako usiangalie, hata kama unapotoa watu unaona wanaliwa, wewe na Mungu, Mungu atajua jinsi ya kutetea fedha zake. Jambo la sita, nimekwambia mambo sita naam saba. Jambo la sita, katika hili jambo kwanza na fungu nataka nikupe tu nikutie moyo. Jambo la tano lina fungu ambalo nasoma Ezekiel 34 mstari wa 10, nasema Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wao wenyewe tena, nami nitaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Kwa hiyo Mungu anasema atakuachisha hiyo kazi. Kama utakuwa unakula sadaka na zaka alafu uhubiri neno na uhubiri maneno ya kuokota okota barabarani, wananchi waumini wako hawakui kiroho, utaachishwa kazi. Kama kula zaka na sadaka za waumini lakini ufanye majukumu yako, utaachishwa kazi. Alafu Mungu anawapenda sana kondoo wake, atatafuta jinsi ya kuwalisha. Atalisha sana watu wa kawaida kabisa, watalishwa. Kwa hiyo wewe ndio utapata hasara. Kwa hiyo nakutia moyo, rudi katika njia kuu. Na jambo la sita kuhusu zaka na sadaka ni hivi: zaka sio sadaka na sadaka sio zaka. Wakati maagizo ya Bwana yamesema zaka ni 10% ya kipato chako, sadaka kimsingi ni zaidi ya hiyo 10% ya hicho kipato. Unasema mbona kama ile itaniishia? Nitakufundisha somo la pili. Hii ni sehemu ya kwanza. Faida ya kutoa zaka na sadaka. Michango yote inayotolewa kanisani ni sadaka. Ukiacha zaka ni sadaka. Kwa hiyo kanisa sio chama cha kisiasa ambacho kina michango ya kutunisha mfuko kwenda kusafirisha wagombea wapate kura mbalimbali. Kanisa sio sakosi ya kuchangisha changisha michango. Kanisa hakunaga michango, ni matoleo ambayo ni sadaka na zaka. Kwa zote ambazo unatoa kanisani kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya majengo, ni sadaka. Ukijumlisha, hata wewe ni mwaminifu, ukijumlisha unakuta ni nyingi kuliko 10%. Sasa kuna watu wanalalamika, nimetoa zaka, yaani na sadaka tena nitoe. Ngoja nikwambie kitu hichi hapa. Nikwambie kitu hichi hapa. Wana wa Israeli walikuwa wanatoa zaka 10%, lakini walikuwa na sadaka kubwa kubwa zaidi ya 7 na vijisadaka vidogo vidogo vingi. Ukijumlisha ni zaidi ya 30% ya vipato vyao au mali zao. Mifugo kwa nachinja kila siku. Kuna mfugo wa zaka, kuna mifugo ya kuchinja kafara asubuhi, mchana, jioni na nini na nini, vingi. Lakini cha ajabu katika maandiko matakatifu, katika malalamiko yao yote hakuna malalamiko ya wana wa Israeli eti wanalalamika kwa sababu walitoa zaka na sadaka. Hakuna. Lakini jambo la ambalo nataka ufahamu lingine la msingi na la kutafakari, mpendwa, Naomba unisikilize vizuri mpendwa, ni kwamba licha ya uchovu wao wa kiroho, tunaamini walikuwa ni watu wachovu sana, walalamishi, wabishi, au watu wasio naongozwa Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli walikuwa wameongoka kwenye sadaka kuliko dunia ya sasa yote. Wote wanatoa sadaka, humu wengi ni malalamiko tu. Wana wa Israeli ikifika swala la sadaka, wanajua hela ni za Mungu, mali ni za Mungu, mifugo ni ya Mungu na Mungu atawapa tena. Walikuwa wanatoa na kutoa na kutoa. Sikiliza sasa mfano mzuri huu hapa. Sikiliza mfano mzuri hapa. Kutoka 36 mstari wa 5 na wa 6. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Hawa watu wa Israeli walikuwa ni watu waungwana katika matoleo, walitoa mpaka wakazuiwa. Msilete jamani, imetosha, msilete, msilete, imetosha. Hizo sadaka na zaka walikuwa wanatoa. Kuna kutia moyo, walikuwa wamekata tamaa. Hizi kanuni ni takatifu zikusaidia sana. Nimekwambia kuna kanuni 6, naam 7. Naam ya 7 ni hii hapa. Anayetoa zaka ni mtu aliyejitoa kwa Yesu. Usikimbie kutoa zaka na sadaka kabla hujajitoa maisha yako kwa Mungu. Unaanza na wewe kwanza. Mungu anakutaka wewe zaidi ya roho, zaidi ya sadaka zako. Mungu anakutaka wewe zaidi ya pesa zako. Mungu anakutaka wewe zaidi ya vipato vyako. Ndio maana ili upate kunufaika na utoaji wa zaka na sadaka, Mungu anakutaka wewe zaidi. Kwa hiyo zaka yenye kuleta matokeo, zaka yenye kuleta faida ni zaka ya mtoa zaka ambaye ameanza kujitoa kwa Mungu yeye mwenyewe kwanza kabla ya kutoa kipato chake. Kwa nini? Pia maandiko, si unakumbuka kuna mahali anasema kutoa utii. Kitabu fulani cha Nabii Samueli anamwambia yule mfalme Sauli, utii ni bora kuliko dhabihu, kuliko sadaka, kuliko matoleo, kuliko zaka. Unaanza kutii Mungu kwanza, unajitoa kwanza wewe, kisha ni rahisi sana kumtoa Mungu. Sababu kubwa watu wengi wanaona vigumu kumtolea Mungu, maana wao hawajamaliza kujitoa kwa Mungu. Na Yesu akawa mtii. Yesu akawa mtii na hata mauti ya msalaba. Kwa nakutia moyo mpendwa, baada ya maneno haya uliyoyasikia, popote ulipo ulimwenguni, nina habari njema kwako. Mungu wako anakupenda sana. Kila alichokiweka ni kwa faida yako. Hakuna jambo ambalo Mungu ameliweka ili akuumize. Kila jambo Mungu ameliweka ni kwa faida yako. Matatizo mengi unajiletea wewe mwenyewe kwa kuacha zile ambazo Mungu amekuelekeza. Kwa nakutia moyo mpendwa, karibu. Kanuni hizi kuna sehemu najua zimegusa maisha yako. Ikiwa unaona kuna sehemu maisha yako yameguswa na unataka kupiga hatua mpya, kuanza upya na Bwana katika uaminifu wako, katika senti hata moja ambayo Mungu atakupatia, na habari njema kwako ya kwamba Mungu ana uwezo wa kugeuza kila unachopitia na kukufanya kuwa mpya na kukupa uwezo wa kumrudishia zaka na sadaka. Wakati huo huo hakuna kupungukiwa wala kuishiwa kwako. Mungu akubariki sana. Nuru ya uso wake ikuangazie. Ninakuombea kwa Mungu wa mbinguni akupe moyo wa kupenda kutoa, akupe moyo wa kujiachilia kwake, akupe moyo wa kuishi kweli,